Game imemalizika na Yanga kashinda goli 1-0 na Simba kwa inavyoonekana msimu huu mmepoteza kila kitu. Unazungumziaje kwanza mchezo na performance ya msimu kwa ujumla?
Hatukuwa na performance kizuri hasa kwa mashindano ya ndani kwa sababu tumekosa kote. Ukiangalia ubingwa tumekosa wa ligi FA ambayo tulisema labda tupambane nao, tumekosana nao pia, ingawa kimataifa tumeendelea pale pale kama ambao tumekuwa tukifanya kule, ila kwa ndani hatujafanya kizuri, sio matokeo kizuri, sio msimu kizuri sana juu wa timu yetu Simba, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao tumeshazoea kufurahi, lakini vitu imeweza kuwa tofauti na jinsi ambayo ilikuwa. Mechi leo ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa na majeruhi wengi sana. Ukiangalia first 11 wa Simba, wale wachezaji ambao huwa tunawategemea kuanza leo hawakuwepo. Kwa hiyo kama mwalimu lazima apatane na aumize kichwa. Ukiangalia juu ya wachezaji ambao walikuwa, wachezaji wengi ambao walianza leo sio wachezaji wa kupa matokeo hasa kwenye mechi mkubwa kama hii. Na hii pia inakuwa alert kwa kamati ya usajili wa Simba msimu ujao, vile hata Simba inayokamata usajili basi wakishe wanakamata wachezaji ambao watakuwa na quality ya juu na wachezaji wapambanaji. Angalia jinsi ambao Yanga leo wanasimamisha Saido, wanasimamisha Ambundo ambao wana kiwango kizuri, performance kizuri, bila wasiwasi yote kuelekea kwenye mechi ya Simba. Kwa sababu gani? Wachezaji waliopo pale wanao imani wao watawapa matokeo, na kweli leo wanawapa matokeo. Babina Kabie amcheza kizuri, ila tupambane msimu ujao na vitu yote itakuwa kizuri. Safari wadai inakuwa nzito, ngumu, zaidi ya kilomita 1000 kurudi tena kule, na matokeo haya hali inakuwa mbaya sana. Kilomita 1 utaona kama kilomita 2000 mpaka uzimalize itakuwa ni ngumu sana. Mwisho wa siku watu ya Simba tuendelee kusupport timu wetu, tuendelee kuunga mkono timu wetu. Hamuna timu wote mwenye Afrika ama ulimwengu yote ya football, hamuna timu ambayo ilikuwa bora misimu zote. Timu iliwe kizuri vile inatakiwa ipitie nyakati ngumu. Yanga ile tunaona bora anafanya kizuri ligi FA, kwa sababu msimu uliopita alikuwa mbovu, alikuwa aeleweki, ila ile mapito alipitia ndio ilifanya wao wakafanya kizuri, wakaingia sokoni wakacheza kizuri, au tena unaona leo wako bien. Ndio na sisi hii kwa upande mwingine matokeo pako na vitu mbili. Matokeo yametuumiza wa leo, lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa faida yalikuwa ni matokeo kizuri juu yetu. Matokeo kizuri kwa sababu gani? Hii matokeo itafanya kuonyesha kwamba Simba tumekosea wapi, tufanye nini ili kitu iwe kizuri. Kama leo Simba angekamata ushindi na kikosi ambayo ilicheza na kwa jinsi ambao walicheza, kuna namna ambao ingeweka kivuli watu kuona kwamba pamoja na kwamba wachezaji tuko nao bali tunao timu kizuri, alafu msimu ujao au mwakani au kwa mbele ingekuwa kutuumiza zaidi. Lakini leo tumeona, unaona kabisa inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye. Mimi simlaumu mwalimu. Simlaumu mwalimu.
Sogea. Hebu pisha hapo. Sisi ndo tunaumia toka mbali. Huyu Dar es Salaam, mimi mkoa wa Kagera.
Kocha wa Simba unaangalia unaona plani wake ni kizuri, ila je, unao watu wa kuweza kudeliver plani? Hiyo ndo kitu ambayo iko vye.
Kipindi cha pili mwandishi ametuwekea Lali Bwalya. Sawa. Na Erasto Nyoni baada ya Mwanuke kuumia. Pasi zilizoenda mbele pale zikaguswa na Kagere na Mugalu zote zimetoka kwa Yusufu Mwiru pamoja na nani na Erasto Nyoni. Kwa maana hiyo kazi aliyokuwa anaifanya Mzamiru, Rwanga na Kanoti ilikuwa haipo kabisa, ukizingatia tarehe 18 tulikuwa hapa na Geita. Sawa? Vile vile akapanga Kanoti na Rwanga. Mpira ulishindikana. Watoto katikati wakatumiliki moja kwa moja. Tulikuwa Chamanzi, akapanga Mzamiru na Kanoti. Nilikuwa tarehe 18 hapa kwenye mechi. Sawa? Jana nimerudi tena kuangalia mechi ya Yanga na Simba, leo niko hapa. Sawa? Kinachoniumiza Mzamiru wametupa matunda makubwa sana misimu iliyopita kama 7 hivi. Sawa. Sasa ushauri wangu kwa muda huu sasa wamuachie. Alafu nani huyu Mugalu.
Sawa hapo
Mugalu sio saizi ya Simba kwa sasa. Hapana, sio saizi ya Simba. Na kama wanaona labda usajili wao hauko sawa, sisi mashabiki tuko tayari.
hata Sako bana, hata Sako. Unaona jamani?
Mashabiki tuko tayari kuchangia.
Sako.
Kanuti ni utumbo.
Kama hamna mshiko wa kulipa wachezaji, tuchangie.
Mchezaji wapi? Mchezaji anatuliza mpira hapa na mgongo, unasema
Sawa. Alafu hizi bifu za makocha, sijui kocha na mchezaji, wasituletee bwana, wasituletee.
hana control ya mpira yule, unaniambia Kanuti mchezaji.
Hawa
Tunaposajili mchezaji aje kufanya kazi ya kucheza mpira. Maswala sijui Pablo yuko na bifu na sijui na Chama sijui na nini. Chama alikuwa hapa, ameugua lini sasa?
Kaugua lini?
Wakati tarehe 18 alikuwa hapa, akatupungia mkono mara mbili, akarudi kwenye gari. Mechi ikaisha, akatupungia mkono tena, yuko mzima, anatembea vizuri, yuko mzima.
kocha amekocha.
Tarehe kama 20 Chama yuko da.
Ndio hapo sasa.
Sawa. Sasa hizo bifu zao za huyo kocha hatufai, hafai Simba.
Bana tumtaki bana.
Na kama vipi waturudishie Uchebe kama makocha hamna.
Kwa hiyo tatizo ni kocha peke yake au kocha na wachezaji?
Ndugu mwandishi, umeona kipindi cha pili kama dakika 70 alipoingia Larry Bwalya, pasi zimefika.
Hata uongozi
Kwa maana hiyo wachezaji walioanzisha, alafu kwa mechi kama timu kama Yanga ni timu ya kawaida sana. Unawekaje wakabaji watatu kwa nini? Kwa sababu Mzamiru ni mkabaji, Ruanga ni mkabaji, Kanuti ni mkabaji. Nani apress mpira kwenda mbele? Ni nani?
Hamna kiungo
toa hela zetu zinaenda bure.
Hakuna mpira iliyoenda mbele dakika kama 60 zote, hamna.
hela zinaenda bure.
Hadi wanafunga goli, hatujaona mpira iliyoenda mbele. Alipoingia Erasto Nyoni baada ya Mwanuka kuumia, alipoingia Muiru, akaingia kwa Kibu, alipoingia na nani mwingine nani hapo, pasi zimefika.
Yaani msemaji anaanguka kuliko timu.
Sawa. Sasa kwa maana hiyo hata unavyoangalia sisi tunafuatilia mpira sana.
Alafu kiangalia.
Toka Pablo amekuja hapa Simba, sawa, kwenye timu yetu. Matola na Pablo inaonekana waelewani.
Bana mimi nimeumia baba.
Kwa sababu Matola sio, yani sio kazi anayoifanya miaka yote huku nyuma. Alikuwa ni mtu kocha mzuri sana, anapenda wachezaji wanakumbatiana. Ila sasa hivi alipokuja huyu Pablo hatuvioni hivyo vitu.
Safi kabisa.
Tatizo ni nini?
Hatuvioni tatizo ni nini? Kuna
Kwa sababu Matola ni kocha mzuri.
hata wachezaji hawajitumi.
Sasa kama Pablo amekuja kuleta mambo ya bifu bifu, aondoke.
Hata wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi. Na benchi ya ufundi ni bovu.
Unajua washabiki pia tusiwe tunafuatilia maneno za nje. Huyu Pablo ambaye tunasema anaonekana ana ugomvi na nani?
Kocha apewe hesabu.
Na Matola. Ndio huyu Matola ambaye alionekana pia ana ugomvi na Gomez. Ndio huyu Matola ilisemekana pia aelewana na mtu gani? Na Sven. Tunarudi pale pale tunasema kutoa lawama juu ya mwalimu itakuwa ni sehemu ya mwisho. Kwa sababu leo hii ukisema baada ya kuingia labda Erasto Nyoni pasi zikawa zinasogea, ina maana Erasto kweli ni wa kiwango hicho?
Au kwa ajili Manara alipoondoka Simba ikawa mbovu.
Sasa kweli unataka ushindani kupata makombe na vitu gani? Sio kweli bado.
Ni mzoefu. Ni mzoefu wa timu.
Ila tunapaswa kuwa na wachezaji ambao wanayo uwezo. Tunapaswa kuwa na wachezaji ambao mwalimu hata akipanga kikosi wake anajua hapa kupata matokeo.
Ndio hilo sasa usajili.
Bora umeongea tu.
Mwalimu anapanga timu leo hii.
Hapo ndio umeongea.
Mwalimu anapanga timu, yeye mwenyewe akili mwake anakuwa na wasiwasi.